Wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nitaomba tuweze kuinuka. Tutaomba. Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tunakaribia enzi yako, nasi tunatoa shukurani na tunaabudu jina lako. Baba yetu, ni wewe umetukuka na ni wewe unastahili peke yako. Maisha yetu Bwana yako mikononi mwako, ili utuongoze Bwana kama vile ambavyo unaona inafaa. Ninaomba utusaidie Bwana kujivika utu wa Yesu Kristo. Tusaidie Bwana kupokea neno lako kwa njia timilifu, ili tuweze kufanyika neno katika mwili, na utuhuishe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Baba, ni asanti nikiomba ya kwamba usamehe dhambi zetu zote na makosa na hatia, uoshe mioyo yetu na mawazo yetu Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Baba, ili tusiwe na hukumu mbele zako, na tuweze kujua ya kwamba tukija mbele zako Bwana kwa sababu ya hitaji lolote, tutalipokea kwa vile hakuna hukumu katika mioyo yetu. Asante Baba, ninaomba ya kwamba ujitwalie kila mmoja kwa njia kamilifu na utimize mapenzi yako katika maisha ya kila ndugu na kila dada. Tukisoma neno, naomba ya kwamba ulivuvie Bwana liweze kusema na moyo wa kila mmoja, liweze kutuimarisha tufanane na Yesu Kristo zaidi na zaidi. Tunaweka yote mikononi mwako, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tufungua Samueli kitabu cha kwanza mlango wa kwanza. Samueli kitabu cha kwanza mlango wa kwanza. Tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndipo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini chake pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana na wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Maneno ambayo ningetaka kuongea asubuhi ya leo nimeyaita hapa Shauku ya Hana. Shauku ya Hana. The desire of Hannah. Mumewe hapa alikuwa anaitwa Elkana na ni mfano wa Yesu Kristo. Na huyu mtu alikuwa na wake wawili, Mmoja ana watoto, huyu ambaye anaitwa Penina, na huyu mwingine hana watoto wakati huo. Na ni mfano wa Yesu Kristo, kwa sababu ukichukua Bwana Yesu Kristo na angalia Agano Jipya, kuna mizabibu miwili katika Agano Jipya. Ukisoma katika jumbe za nyakati saba za kanisa, kila wakati unasikia maandiko yakisema, wakati Roho Mtakatifu anamalizia ujumbe kwa kizazi cha kanisa, kwa sababu kila kizazi Roho Mtakatifu anafungua na salamu, Yesu Kristo anajifunua kwa njia fulani kwa hicho kizazi, na kisha anawapongeza kwa yale mazuri waliyofanya, na baadaye anaanza kukosoa hitilafu walizo nazo, na mwishowe anasema aliye na sikio asikie vile Roho aambia makanisa, na kisha anaongea juu ya thawabu ya washindi wa hicho kizazi. Na hapo ambapo kila wakati unasikia Roho Mtakatifu akisema aliye na masikio na asikie vile Roho aambia makanisa. Makanisa yale si kusema local assemblies, ya kwamba kanisa la eneo fulani, kanisa la hapa la pale. Makanisa ni mawili, kanisa la kweli na kanisa la uongo. Lakini msemaji wa Mungu kwa makanisa hayo yote mawili ni mmoja, ni yule nyota wa kile kizazi aliyetumwa na Mungu. Wakati ametumwa na Mungu, anakuwa msemaji wa Mungu kwa makanisa hayo yote mawili. Kama vile tu nabii anatuambia kwamba wakati Eliya alikuwa hapa duniani hakuwa tu mchungaji wa wale watu 7,000, alikuwa pia ni mjumbe kwa Ahab na Yezebeli. Lakini Ahab na Yezebeli kile walifanya, walikataa mjumbe wa Mungu, lakini kwa kweli yeye ndiye alikuwa ametumwa aweze kuwa mjumbe wao. Kwa hivyo katika nyakati saba za kanisa kuna makanisa mawili, kanisa la kweli na kanisa la uongo. Na pia nimeongea sana juu ya haya makanisa katika kitabu cha nyakati saba za kanisa, na anasema ya kwamba mizabibu hii miwili imefungamana kupitia nyakati zote saba, na inakuja kutenganishwa tu mwishoni mwa dahari. Na huyu mwanamke ambaye anaitwa Penina, kazi yake ni kumtesa huyu mwingine, ni kumuudhi, kwa sababu yeye ana watoto na yule hana. Nabii anasema ya kwamba mteule hawezi kumtesa mteule mwenzake. Ukiona mtu ambaye anatesa mteule, hapo kuna swali kubwa sana, kama yeye mwenyewe ni mteule. Na huyu kazi yake ilikuwa ni kumuudhi yule mwingine. Ni kama vile ambavyo kanisa la uongo limekuwa likitesa kanisa la kweli kupitia nyakati za kanisa. Wakatoliki waliua waaminio milioni 68 kupitia nyakati za giza, na hivyo ndivyo ilivyo tunapoona hawa wanawake wawili, na wote wanamdai mtu mmoja. Makanisa haya mawili, kanisa la kweli na la uongo, yote yanamdai Bwana wetu Yesu Kristo. Na huyu mwanamke ambaye anaitwa Penina, yeye alikuwa na watoto, na ndiyo sababu anadhihaki mwenzake kwa vile mwenzake hana watoto. Ni vile unaona katika ulimwengu wa madhehebu. Madhehebu wako na washirika wengi. Madhehebu wako na mijengo ya kifahari sana ya kanisa. Madhehebu wana pesa, wana vipawa, wana talanta, wana mambo mengi. Na kwa hivyo desturi ya madhehebu yale ambayo yametengenezwa yamekuwa institution, ni kama taasisi, ni kudharau watu wa kiroho. Mara nyingi unapata watu wa kiroho si watu ambao wamejaliwa sana katika mambo ya dunia hii, mali na mambo mengine kama hayo. Hiyo ndio sababu inafanya madhehebu makubwa sana yale kuweza kudhihaki, lakini si ya kiroho. Hayo madhehebu makubwa si madhehebu ya kiroho, ni watu ambao wanapata ufanisi, mafanikio katika mambo ya kawaida ya maisha haya. Na huyu mwanamke alikuwa anaomba ili aweze kupata mtoto. Nabii anasema wakati unaombea jambo lolote, lazima uwe na lengo na kusudi, motive and objective. Ikiwa unamuomba Mungu jambo lolote kwa sababu ya nia ambayo haistahili, Mungu hawezi kujibu ombi kama hilo. Wakati unamuomba Mungu, hata nabii anasema tuseme umekuwa mgonjwa na unamuomba Mungu upone, hata hiyo lazima ueleze ni kwa nini ungetaka kupona. Kama msichana mmoja ambaye alikuwa ni mlemavu, angetaka aombewe ili aweze kupona, ulemavu uishe, ili sasa aweze kwenda disco, kwa sababu hapo awali hakuwa anaenda na anatazama wengine wakienda. Hana haki ya kuponywa kwa sababu Kusudi lake ama lengo alilo nalo lina hitilafu. Si atumikie Mungu lakini niwezeshwe kwenda kudance kule kwa disco. Nabii anasema wakati unaomba Mungu kwa ajili ya jambo lolote, lazima uwe na nia na lengo ambalo linastahili. Usiombe kwa sababu ya uchoyo ama mambo tu ya kukusaidia tu kama mtu binafsi, na hata Mungu hatatukuzwa mahali pale. Wakati huyu alikuwa anamuomba Mungu akiwa na uchungu wa moyo, angetaka apatiwe mtoto. Anasema ya kwamba akishakupatiwa huyu mtoto atamrejesha Bwana awekwe wakfu, aweze kuwa ni mtumishi wa Mungu katika nyumba ya Bwana. Kusudi lake lilikuwa ni hilo. Hakuwa mtu mchoyo ya kwamba anataka mtoto kwa ajili yake, alikuwa anataka mtoto amlee kwa sababu ya kusudi la Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyo ndugu. Wakati unaomba lazima uangalie motive. Nia yako ni nini katika kuomba chochote kutoka kwa Bwana? Nia ni nini? Kusudi ni nini? Lengo ni nini? Ni nini unataka kufanikisha? Mara nyingi waaminio wanaenda wanaomba, lakini yale wanayoomba ni mambo tu ya kujifaidi, wanajifaidi wao wenyewe. Lakini kama Mungu atakupatia chochote na utukufu wake hauonekani mahali pale, hilo jambo halina maana. Kwa sababu lazima tuweke mambo ya Mungu mbele, hivi kwamba hata wakati unaomba chochote, wakati Mungu anajibu, kama kuna kitu ambacho unataka kukirimie katika hilo jambo, yeye atatukuzwa katika hilo jambo. Si mimi tu nipate answer na nifaidike kwa njia hiyo, lakini hakuna mahali Mungu anaonekana. Lazima Mungu aonekane katika mambo yetu. Tunaomba tupate hili na lile. Ni kweli utapata msaada kwa sababu wewe ni mhitaji, lakini swali ni hili, Mungu atatukuzwa katika hilo jambo? Tusione tu ni maslahi yetu, lakini tuangalie pia maslahi ya Mungu. Atatukuzwa namna gani katika hilo jambo? Na Hana alikuwa anaomba akiwa na lengo na anataka mtoto ili mtoto huyu aweze kuwa ni mtumishi wa Mungu. Na hilo lilikuwa ni lengo nzuri sana, na Mungu hangekosa kusikia maombi yake. Na hana uchoyo, hana ubinafsi, angetaka hili jambo lifanyike kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wakati huo Israeli ilikuwa imevunjika vipande vipande, kwa sababu haya mambo yanafanyika wakati wa Waamuzi. Na ukisoma kitabu cha Waamuzi kikija kumalizikia, unaona vile ambavyo nchi ilikuwa imechafuka na kila mmoja alikuwa anafanya vile ambavyo anaona inafaa. Hawakuwa na mwongozo na nchi imevunjika vipande, na ule ukuhani ambao ulikuwa pale ulikuwa umechafuka. Kulikuwa hapa na wana wawili wa Eli ambao hawakuwa na heshima na sadaka za Bwana. Walikuwa wamechafua ukuhani, a polluted priesthood, wamechafua kila kitu. Na sasa mwanamke huyu Mungu akaweka mzigo huu wa kuomba kwa uchungu sana katika moyo wake, kwa sababu kupitia yule mtoto atazaliwa, Mungu angetaka kunyosha mambo hayo, aweze kurudisha Israeli waweze kuwa kitu kimoja, aweze kunyosha ukuhani huo na yale mengine yote ambayo yameharibika. Ndio sababu anaweka mzigo katika huyu ambaye alikuwa amekaa bila watoto, lakini sasa akapata mzigo wa kuomba, na anaomba kwa uchungu, na haombi tu apate watoto kama Penina. Angetaka akipata mtoto huyu, mtoto huyu awekwe wakfu, aweze kuwa ni wa Bwana, aweze kuwa katika nyumba ya Bwana. Na unajua mwanamke ni mfano wa kanisa, kama vile ambavyo tunasema kila wakati, ikiwa ni mwanamke mwenye haki anaonesha kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa ni mkatili, nabii anasema ya kwamba anaonesha biharusi wa shetani. Kristo ana biharusi siku ya leo na shetani ana biharusi siku ya leo. Biharusi wa Yesu Kristo anatengenezwa kupitia neno, na biharusi wa shetani, kanisa la ulimwengu, linatengenezwa kupitia kanuni za imani, mafundisho ya binadamu, mapokeo ya wazee. Hivyo ndivyo kanisa hilo linatengenezwa. Lakini kanisa la Bwana Yesu Kristo ni kupitia neno ambalo amefunua katika hiki kizazi. Na huyu Hana hapa ni mfano wa kanisa la Bwana Yesu Kristo. Ni mtu mwenye haki, lakini kwa muda hapa tunaona hana watoto. Hana watoto, lakini anajua haja yake na anazidi kumwomba Mungu. Na hiyo ndiyo shida ya Laodikia, ya kwamba wanaona wako sawa kwa kila kitu, na kwa hivyo wanaona vile wametajirika, wamepata mali ya dunia hii, hawataki chochote, hawana haja ya chochote kutoka kwa Bwana.
Na hata hivyo Mungu akipiga darubini anawaita maskini, wenye mashaka, wako uchi, na kile ambacho kinasikitisha sana ni kwamba hawajui. Anasema kama mtu angekuwa katika hali hiyo na angaa anajua hivyo ndivyo alivyo, angeweza kutafuta msaada. Lakini mtu akiwa katika hali hiyo na anadhani ya kwamba yu sawa, ni mtu wa kusikitiwa sana na hawezi kutafuta msaada. Wakati nabii alihubiri ujumbe mabirika ya vunjayo, broken cisterns, alisema kuna vizima ambavyo Mungu alitengeneza vinaitwa artesian, ambavyo vinavunja kutoka kule ndani, maji yanakuja juu kila wakati. Anasema na hata uchafu hauwezi kuingia mahali pale, kwa sababu haya maji yanatoka kule chini na nguvu kila wakati. Uchafu ukiingia unarushwa, unatolewa. Na kuna maji mengine ambayo ni wakati kumenyesha yanateremka hivi kwa barabara, mtu amechimba shimo upande ule ili kuyapokea maji hayo. Uchafu wa kila aina unaingia pale. Mijusi waliokufa wanaingia pale, na nyoka na vyura na kila kitu. Na kuna watu wanakunywa maji hayo. Anasema fikiria mtu ambaye anakunywa hayo maji ya barabarani ambayo yameingia kwenye shimo mahali, akimchekelea mtu ambaye anakunywa maji ya kisima kilicho hai. Hivyo ndivyo madhehebu huwa wanafanya siku ya leo, wakiwa mahali pale na kanuni zao za imani na kula uchafu wa kila aina, wanamchekelea mwaminio ambaye ana neno la uzima. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Lakini mwaminio anajua amesimama wapi. Anajua amesimama wapi, na sio kubahatisha tunabahatisha, tunajua ni Mungu ametuita na tumesikia sauti yake. Na Hana akaanza kuomba, na aliomba kwa uchungu wa moyo, ile inaitwa soul travail. Nabii anasema ukitaka kupokea kitu kutoka kwa Bwana, umechunguza nia yako, umeona ni sahihi, na ungetaka upokee kitu kutoka kwa Bwana, ukianza kuomba kwa njia ya kuugua katika moyo wako mle ndani, Mungu atakujibu. Mungu atakujibu wakati unaomba kwa njia hiyo. Na akaanza kuomba akiwa na uchungu wa moyo, nia yake ni sahihi, anataka mtoto ili aweze kurejesha huyu mtoto kwa Bwana, mtoto awe mnaziri. Akaanza kuomba kwa njia hiyo. Na Biblia inaonyesha ya kwamba alikuwa anaomba katika moyo wake ndani, sauti haikusikika, lakini mdomo wake ulikuwa unaonekana ukitengeneza maneno fulani, lakini sauti haikusikika. Kwa sababu kile Mungu anaangalia ni unyofu wa moyo. Unaweza kutumia sauti, usitumie sauti, lakini Mungu anaangalia unyofu wa moyo. Kuna watu ambao wanarukaruka sana kama Mafarisayo. Mafarisayo wanaomba mpaka kule kwenye njia panda, mahali wanaonekana na kila mtu, lakini ni maonyesho tu, hakuna uhusiano na Mungu. Mungu anaangalia unyofu wa moyo wakati ambapo unaomba. Na umeangalia ukaona ya kwamba nia yako ni sahihi, yale umetaka yafanyike, pamoja na kwamba unataka Mungu akusaidie, lakini hilo jambo Mungu akikusaidia, Mungu mwenyewe atatukuzwa katika hilo jambo. Ni lazima tuweke Mungu mbele na juu ya mambo yetu yote. Maslahi yako yasichukue nafasi ya kwanza, lakini maslahi ya Mungu yachukue nafasi ya kwanza. Sio maslahi yako na yangu yachukue nafasi ya kwanza, ni maslahi ya Mungu yachukue nafasi ya kwanza. Labda unaomba Mungu akupatie karama za Roho Mtakatifu. Nia ni nini? Ni wale wa ndugu wengine waone vile umeendelea, wawe wanakuinamia, ama ni Mungu atukuzwe? Ni kama wengine walipata Roho Mtakatifu zamani za nabii. Kamwambia sasa, ndugu Branham, vile tumepata Roho Mtakatifu, situanze kuomba vipawa. Nabii akamwambia msiombe, you don't be a stuffed shirt. Usitake kuomba ili uweze kuwa ni mtu wa kiburi baadaye ya kwamba una karama na labda wengine hawana. Ikiwa Mungu anataka karama zitumike katika maisha yenu, acha Mungu afanye hilo kazi mwenyewe. Afanye hiyo kazi mwenyewe. Wakati unamuomba Mungu chochote, lazima uweze kuwa na nia, na hiyo nia iwe ni sahihi, na hiyo nia iambatane na neno. Ndio sababu maandiko yanasema katika waraka wa Yohana, tukiomba kulingana na mapenzi yake, tuwajue ya kwamba anajibu maombi yetu. Lakini ona, kuna caveat hapo. Tukiomba kulingana na mapenzi yake, atajibu maombi yetu. Kwa hivyo unaweza kuomba, lakini yale ambayo unaomba sio mapenzi yake. Na wakati mwingine ukiomba na unaona Mungu hajibu, usianze kufanya vita na Mungu. Nabii anasema kuna mambo alikuwa anaomba na Mungu hatajibu, Lakini Mungu ni mwaminifu, alikuwa anamwambia ndugu Branham kwa nini hakujibu jambo hilo. Haleluya. Unajua wakati mwingine tunaweza kuomba na yale mambo tunaombea sio mapenzi ya Mungu, ama vile tunaomba sio sahihi kabisa. Labda tunaomba na tunaona linafaa, lakini tumeingiza pia mawazo yetu katika hilo jambo. Lakini tunajua Mungu anajibu maombi iwapo tutaomba kulingana na neno lake. Biblia inasema tukiomba kulingana na mapenzi yake, tuajue ya kwamba yeye hujibu maombi yetu. Na hilo jambo ni muhimu sana. Ni muhimu sana brother, sister. Na wakati unaomba uangalie ni kweli unataka msaada, lakini pia ujue katika yale yote ambayo utafanya, Mungu anataka utukufu katika maisha yako. Na Mungu hataki wewe uweze kujiongoza kwa njia yoyote. Anataka akuongoze, anataka uweze kuwa kapteni wa maisha yako. Wakati mwingine tunavunjika moyo ama tunakasirika kwa sababu labda ulikuwa unataka hiki na Mungu hakukupatia. Kuna mambo mengine Mungu anaangalia, labda hakifai wakati huo, labda majira sio hayo, labda hakikufai hata. Lakini kama ni kitu ambacho kinafaa kwa ajili ya maisha yako, basi Mungu atatimiza. Ndio sababu unasikia Isaia akisema mawazo yako sio mawazo yangu. Mawazo yangu yako juu sana kama vile mbingu zilivyo juu kuliko nchi. Lazima tufike mahali sio, unajua mtoto mdogo anaweza kuwa na fujo sana. Akisema saa hii anataka jambo fulani, anataka kunyonya ama anataka kusumbua, hata mjaribu kutuliza, ameingia kwa tantrum, anapiga mayowe, anarusha miguu, ni kwa sababu ni mtoto mdogo. Na anakuwa na fujo na anakuwa na stubborn. Labda kama angekuwa mtu mkubwa kidogo aweze kuuliza na kiona ni mimi ninafanya hivi, kumbe ninakosea hivi. Ni kwa sababu ni mtoto mdogo. Na hivyo ndivyo ilivyo kiroho. Mtu akiwa mtoto kuna hiyo fujo pia. Na anaomba mambo yake tu, na anaangalia maslahi yake tu, na akiona Mungu hajibu anakasirika sana. Unaona? Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ameudhiwa na mwingine na akaanza kumwombea vibaya. Apata shida kwa sababu amemuudhi. Na siku moja akasikika akiomba katika chumba chake. Ati Mungu, unajua fulani aliniudhi sana na nilikuomba, umesema tukiomba chochote utatujalia. Nilikuomba umuue na mimi nasikia bado yuko hai. Unaona jambo kama hilo? Ni mambo ambayo ni sio mapenzi ya Mungu, ni mambo ya utoto sana na ni mambo ya kimwili. Lakini wakati mtu anaanza kuimarika katika neno la Mungu, anafika mahali kwanza unaangalia mapenzi ya Mungu ni yapi. Juu ya mambo yote unaangalia mapenzi ya Mungu ni yapi kabla ya kuangalia maslahi yako. Si ni kweli wa ndugu? Unajua Mungu anaweza kufanya wakati mwingine ufanye kitu ambacho hukuwa unatarajia. Kama vile John Sharritt alijenga nyumba kwa shida nyingi sana. Anapasua mawe kule kwa kware, analipwa senti 25 kwa saa. Anapasua mawe na shida nyingi sana huyo ndugu, na alikuwa na matatizo ya kutosha. Akaoa mke Muhispaniola, wakafanikiwa wakapata nyumba tu kiasi, sio nyumba kubwa. Alafu saa ile amejaribu amemaliza kujenga, hata sijui kama alikuwa amefanya dedication ya nyumba. Mungu akamwambia hiyo nyumba nataka upatie mtu mwingine. Kuna mhubiri ambaye amekuja hapa town anaitwa Dr. Santon na hana mahali pa kuishi, ningetaka umpatie hiyo nyumba. Unafikiri hiyo ni rahisi? Miaka yote umekuwa hapo ukilipua mawe na sasa umejenga nyumba, angalau unaona una makazi sasa. Wakati tu umemaliza, Mungu anakuambia patiana. Najua mambo mengine huwezi kufanya kama humpendi Mungu. Itabidi upende Mungu na umwamini na uone Mungu siku kulaghai na kulaghai. Unaona? Ama Elia anakuja anamwambia yule mama, nipikie kwanza, na mtoto yu hapa hapa. Najua kama ingekuwa ni kuhoji reasoning, mama angesema na huyu mzee hata hana huruma, nimemwambia niko na konzi kidogo hapa, tunatengeneza tufe. Yaani huyu mtu hana huruma hata na mtoto. Itabidi umpende Mungu ili ukiamua mambo mengine unafanya na kwanza unaondoa maslahi yako. Itabidi umpende Mungu, na Mungu atusaidie sana. Na hiyo ni area moja tunahitaji ushindi.
Kwa sababu miongoni mwetu kuangalia maslahi yangu, wewe unaangalia maslahi yako, hiyo iko juu sana, bila kuangalia maslahi ya yule mwingine na bila kuangalia maslahi ya Mungu. Hapo Mungu atusaidie sana. Na hata kama itakuwa ni kukufinyanga, acha Mungu afanye mapenzi yake, ili mradi aweze kujitwalia matokeo katika hilo jambo. Nabii anasema kondoo hana haki isipokuwa manyoya yake, na hata wakati yale manyoya yanatolewa anakaa pale bila kuleta fujo, na hiyo ndiyo haki yake ya pekee imesalia. Na hiyo haki wakati inaondolewa anakaa pale na hata bishana, na hiyo haki ni kuondolewa, inaondolewa. Nabii anasema tunahitaji kuwa hivyo, ya kwamba haki zako zinaweza kuondolewa na unaridhika tu na unatumikia Mungu. Na hiyo sio rahisi, lakini inawezekana, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Yote yawezekana. Lakini tunahitaji kuwa wanakondoo halisi. Haki zako zinaweza kuondolewa, na hutasema vile Mungu amenifanyia hivyo sitamtumikia. Utamtumikia tu, even though he slays you, you still need to trust him. Wimbo unasema hivyo, hata akikuangamiza bado unafanya nini? Utamtumikia. Wakati Hana anaomba, ningetaka tuangalie tena hapo Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Wakati alikuwa naomba, kulikuwa na kuhani Eli pale, na alikuwa amezeeka, na ikafika mahali ambapo hakuwa anaona vizuri. Ni mfano wa Laodikia. Ni mfano wa Laodikia. Biblia inasema ya kwamba Laodikia ni vipofu. Tusome hapa mstari wa 13 mpaka 17. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli, huyo ni kuhani sasa, alimdhania kuwa amelewa. Hakumwelewa. Hakumwelewa. Na kutokueleweka na wengine sio hoja, ili mradi Mungu anakuelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Anaona yeye ni kunywa amekunywa, eh? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliomba. Eli anasimamia Laodikia. Na Eli akisimamia Laodikia alikuwa ni kipofu. Tukisoma mahali pengine alikuwa haoni vizuri, ama anaona kidogo sana, lakini baadaye akapofuka. Watoto wake walikuwa ni makuhani kama yeye, lakini wamechafua ukuhani, na yeye hakuwa na uwezo wa kuwazuilia. Ni mfano wa Laodikia. Laodikia, mnajua hatimaye Mungu alitoka miongoni mwao. God left that camp. Mungu alitoka Laodikia na akaenda nje. Lakini hapa unaona wakati hii system ama huu mfumo wa Eli unaelekea kuisha, alikuwa na upako kidogo juu yake, angeweza kutamka baraka juu ya maisha ya Hana. Vile Wapentekoste walikuwa na tabiri juu ya kizazi kijacho. Wapentekoste wa Laodikia walikuwa na tabiri juu ya kizazi kijacho. Wakasema kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Wakasema mambo mengi, lakini hayo mambo wao wenyewe hawatashirikishwa. Lakini wakiwa na upako kidogo juu yao, wangeweza kutabiri mambo ambayo yatafanyika ndani ya kizazi cha biharusi. Na Eli akatoa baraka ama akatamka baraka juu ya maisha ya Hana wakati Hana alikuwa naomba. Na mwishowe wakati Hana alipoendelea kuomba, akapata breakthrough, akapata mafanikio katika maombi. Najua ukitaka ushindi, ushindi unapatikana kwenye magoti. Ushindi ni wakati unaomba. Wakati unaomba, ukifika mahali uhisi ya kwamba umepata breakthrough, na ya kwamba sasa umemfikia Mungu na umeshika Mungu kwa njia halisi kama Yakobo, na ya kwamba sasa umeshawishika hilo jambo limetimia, hakuna haja ya kuendelea kuomba. Hiyo itaonesha udhaifu wa imani. Ikiwa Mungu amekujibu hata kama halijaonekana dhahiri, lakini Mungu amekujibu, sasa kutoka hapo koma kuombea hilo jambo na uanze kushukuru Mungu hata kama halijaja mkononi.
Uanze kushukuru Mungu na uendelee na shughuli zako za kawaida. Mungu atalitimiza in the course of your daily affairs, routine. Desperation yake ikawa imeisha, na sasa ukisoma hapo mstari wa 18 unasema hivi, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Sikia sasa, huyu ni Hana akiongea. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena, kwa sababu alipata breakthrough katika maombi. Na ukipata breakthrough, umepenya katika ulimwengu wa roho na umepata ushindi kiroho, hata kama hilo jambo halijafanyika, usiendelee kuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ushindi umepatikana. Ushindi umepatikana. Ni kama vile nabii wakati mwizi alikuja akachukua gari la ndugu, ndugu akaenda akapata nabii na wazee wa kanisa, wakasikiza jambo hilo na wakapiga magoti, wakakubaliana vile watafanya, tuombe, tutume neno, huyo mtu asimamishwe mahali alipo. Wakati walikuwa wanaendelea kuomba, kabla ya kumaliza, nabii akaona ono. Na alipoona ono, akaona vile Roho Mtakatifu ameenda, amesimamisha mwizi, mwizi amehukumika, amerudisha gari, ameegesha mahali fulani. Kaambia wandugu, amkeni sasa, acheni kuomba. Hakuna haja ya kuendelea kuomba kama Mungu ametimiza. Naona ni kama vile Petro alitolewa katika jela na akaenda katika nyumba ya mamake John Mark, na anapata wakiomba pale. Msichana mmoja alikuwa anaitwa Roda akaja kwenye mlango, akasema ni Petro anabisha pale. Wakamwambia, wewe una wazimu, huyo si Petro, labda hiyo ni roho yake ama jambo kama hilo. Lakini kwa kweli ilikuwa ni Petro. Na ule mkutano walikuwa wametengeneza mkutano wa dharura waombee Petro aweze kutoka korokoroni. Sasa unajua kama kile ambacho mlikuwa mnaombea kimetimia, hakuna haja ya kuendelea kuombea hilo jambo tena. Sasa ni kugeuza mkutano unakuwa mkutano wa sifa na kushukuru Mungu kwa sababu ya yale ambayo ametenda. Na huyu kutoka hapa sasa hakwenda akiwa desperate tena, hakuna kukunyamana uso, sasa ni kuanza kushukuru Mungu. Wakati unaomba na uhisi ya kwamba Mungu ameleta breakthrough katika maisha yako, you start praising. Hata kama dalili ziko pale. Lakini mimi sinaona niko na dalili, niko na symptoms. Usiangalie symptoms, ulipata ushindi mbele ya kiti cha enzi. Sasa unangoja siku ya madhihirisho. Na uendelee katika shughuli zako za kawaida. Usiketi chini tena kuanza daydreaming. Ati ninangoja answer, kwa hivyo hakuna kazi nitafanya kwa sababu ninangoja Mungu anijibu. Unaendelea na kazi yako ya kawaida. Endelea na kazi yako ya kawaida, umeshapata ushindi, na unapoendelea Mungu atadhihirisha ule ushindi. He will manifest the victory. Mwishowe tunajua alipata mtoto Samueli. Na unajua Biblia inasema ya kwamba wakati unaomba, wakati Mungu atakuja kujibu, atakupatia hicho plus. Atakupatia zaidi ya kile ulikuwa unaomba. Sijui kama tunajua hayo. Yeye hakuwa anaomba apatiwe nabii, alikuwa tu anataka mtoto wa kiume. Hakuwa anaomba apatiwe nabii. Yeye anataka mtoto wa kiume, lakini angetaka akipatiwa huyu mtoto amrejeshe kwa Bwana, huyu mtoto aweze kuwa mali ya Bwana. Lakini wakati Mungu alimpatia mtoto, alimpatia mtoto plus, aliongeza kitu kingine. Alimpatia nabii, a major prophet. Alimpatia nabii. Paulo anasema ya kwamba Mungu anatupatia zaidi sana kuliko kile ambacho tunaweza kuombea. Unaona, kapatiwa nabii. Na unajua wakati anapata mtoto wa kiume, a man child, mtoto wa kiume anasimamia Yesu Kristo ambaye ni neno. Mtoto wa kike anasimamia kanisa la Bwana Yesu Kristo. Mtoto wa kiume anasimamia Yesu Kristo ambaye ni neno. Wakati Samueli alikuja hapa, alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Alikuwa ni nabii number 1, na Samueli alikuwa ni kuhani number 2, na number 3 alikuwa ni hakimu ama mwamuzi. He was a judge. Mambo mangapi? Matatu. Kwa sababu akiwa nabii, neno la Mungu likaanza kumjia. Biblia inasema na Israeli yote wakafika wakajua Mungu amemleta Samueli na atakuwa nabii mkuu. He was established to be a mighty prophet in their midst. Kwa hivyo neno la Mungu likaanza kumjia. Wakati huo hawakuwa wanapata maono, there was no open vision, Lakini hapa amezaliwa mmoja ambaye ataanza kujiliwa na Mungu kwa njia ya maono ili aweze kuongoza wana wa Israeli. Na yeye ndiye alileta ile nchi pamoja ambayo ilikuwa imekatika vipande vipande wakati wa maamuzi. Sasa akaleta nchi pamoja, he unified the nation. Na ni vile ambavyo Mungu ametuma nabii siku ya leo kuweza kuleta umoja wa imani, sio katika ulimwengu wa madhehebu, lakini katika nyumba ya Mungu, miongoni mwa waaminio wa kweli aweze kuleta umoja wa imani, unify the believers. Na yeye alikuwa ni kuhani, alikuwa ni kuhani. Ndio sababu unaona yeye ndiye alikuwa anatakiwa kutoa ile sadaka. Wakati Sauli alikimbia akatoa sadaka, ameona Wafilisti wanakuja, hakungojea Samueli. Na Samueli alikuwa ni mwombezi, akiwa kuhani alikuwa ni mwombezi. Na hata wakati walimkataa alisema, sitafanya hatia ya kukosa kuwaombea, I'll continue praying for you. Kwa sababu alikuwa ni kuhani, ni kama Yesu Kristo. Na yeye alikuwa ni mwamuzi, alikuwa ni hakimu. Anatoka anaenda kwa mzunguko hivi katika miji ya Israeli akikata kesi na mambo yale mengine yote. Angalia Bwana Yesu Kristo wakati alikuwa hapa duniani ni nabii, God prophet, Mungu nabii katika mwili. Wakati alipaa kule mbinguni, aliingia katika ofisi ya kuhani mkuu, akaanza uombezi kwa ajili ya wale ambao amefia wa majina yao yamo kwenye kitabu cha uzima ili waweze kuokolewa. Akaingia katika ofisi ya kuhani. Na angalia siku ya leo, hii wigi ya white inamaanisha nini? Is a judge. Is that true? Ni hakimu wa kila mahali. Nabii anasema katika ujumbe ni nini kinavutia mlimani? Anasema hii wig nyeupe hapa inaonyesha ya kwamba ni hakimu wa mbingu na nchi, the judge of all the earth. Kama wakati alikuja kwa Ibrahimu, na Ibrahimu amesimama mbele yake akifanya uombezi kwa wenye haki ambao wanaweza kupatikana kule Sodoma. Ibrahimu alisemaje? Wewe ukiwa hakimu wa dunia yote lazima uwe mwenye haki. You are the judge of all the earth. Hicho ndicho ambacho Hana alizalisha ama alipata baada ya kupata jibu la maombi yake. Tukiangalia Samueli hapo mlango wa 3, Samueli wa kwanza, angalia sasa wakati huyu mtoto amezaliwa na ameanza kumtumikia Mungu. Mlango wa 3. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Yaani huyu mtoto anatumika wakati Eli hajafa. Vile nabii kwa mfano alianza huduma yake katika kizazi cha Upentekoste. Wapentekoste wako wameisha kabisa nabii akianza huduma yake 1946. Hakuwa wameisha kabisa, lakini walikuwa wanaelekea kuisha. Na neno la Bwana lilikuwa adimu, kitu ambacho hakipatikani kwa urahisi. Kwa sababu wakati ndugu Branham alikuja hakukuwa na neno isipokuwa theolojia ya madhehebu. Lakini hakuna watu walikuwa wanaajiliwa na neno. Adimu siku zile hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka. Kwa hivyo ni Laodikia, ni mfano wa Laodikia, a dying system. Laodikia ni vipofu, hata asiweze kuona. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Si mnajua taa ni church age. Yaani Upentekoste haujaisha kabisa, lakini hiyo taa inaenda kuzimika. Na mwishowe taa ya Upentekoste ilizimika, na nabii akasema tokeni miongoni mwao. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema mimi hapa. The call of Samuel. Laodikia inaenda kuisha. Eli pale haoni, ni mfano wa Laodikia, alikuwa ni mtu mzee na taa inaelekea kuzimika. Sasa nabii anaitwa. Wakati nabii aliitwa William Branham, kizazi hakikuwa kimeisha kabisa, lakini kilikuwa sasa kinaelekea kuisha, ili Laodikia iishe, tuweze kuwa na kizazi kingine, a prophetic age, mahali ambapo tutakuwa na nabii ambaye anaweza kuleta pamoja nyumba ya imani na kuleta umoja wa imani. Na unajua ujumbe huu nabii alisema nini? Alisema hivi katika ujumbe ambao unaitwa Standing in the Gap, kusimama katika pengo, ya kwamba ujumbe huu unaletwa ili uweze kutimiza Efeso 4, mahali nasema Mungu ni mmoja, Bwana mmoja, imani moja ya kuitwa kwenu, imani moja, tumaini moja la kuitwa kwenu, ubatizo mmoja wa Roho Mtakatifu, mwili mmoja. Ni mtu ambaye analeta umoja wa imani, the unity of the faith. Unaona, nabii mwenyewe haya mambo ambayo Samueli anaonesha, ndugu Branham naye, kwa sababu ni mtu ambaye kizazi kinakuja kufa, alafu sasa hiyo system ya Eli ikifa, kuweze kutokea kizazi cha unabii, Nabii alikuwa na haya mambo matatu ambayo tumesema hapa: prophet, priest and judge. Alikuwa na hayo William Branham. Tunajua alikuwa ni nabii, alijiliwa na neno la Mungu na alikuwa ni priest. Mnaamini hayo wandugu? Alikuwa ni priest. Soma ujumbe Standing in the Gap. Unajua anasema nini? Ni yeye alikuwa anajihubiria, kwa sababu alikuwa amefika mahali akakosa hisi kwa ajili ya watu, he lost the feeling of the people. Akasema nitakuwa nikiishi porini, na Mungu akamkemea. Sasa akasema katika huu ujumbe, today I was preaching to myself, kwa sababu anatakiwa kusimama katika pengo. Na angalia hapa, na wakati nabii alianza kukosa hisi kwa ajili ya watu, yani feeling, kuwaonea watu huruma imeanza kuisha kwa sababu hawataki neno, alionyeshwa kile kinaweza kufanyika akichukua uamuzi kama huo. Alionyeshwa mwishowe atakuwa mtu ambaye hana makazi, atakuwa chokora mzee. Lakini si hivyo tu, Mungu alimuonesha mauti ataanza kulipiga kanisa, kwa sababu katika huo ujumbe Standing in the Gap ndipo Brother Way alikufa. That was what was going to happen. If he loses the feeling of the people, akose kuwa na huruma kwa watu, mauti atalipiga kanisa. Brother Way akafa na nabii akashuka kutoka pale akamwombea ndani ya kanisa, na uzima wake ukarudi, uhai wake ukarudi. Kwa hivyo alikuwa ni nani? Alikuwa ni kuhani, anasimama katika pengo. Yeye ndiye aliombea mke wake wakati wa ile tumor. Yeye ndiye ambaye wakati alipata ufunuo wa ndoa na talaka na akaona vile waaminiwa wamechafuka, alisimama katika pengo miaka miwili, kwa sababu ujumbe wa ndoa na talaka haukufunuliwa mwaka 65, ulifunuliwa 1963, shortly baada ya mihuri saba. Soma hapo ujumbe Third Exodus. Anasema nimefunuliwa ujumbe wa ndoa na talaka, na ninaona ni kama nitaenda kule mahakamani nimbatie wale mahakimu waweze kusoma huo ujumbe, waone namna ya kutatua kesi za ndoa na talaka. Lakini Mungu akamwambia hapana, hiyo haiwezekani. Lakini sasa ujumbe huo japo aliupata 1963 na akaona inabidi hawa watu ambao wameingia katika mchafuko wa ndoa waachane, akasema Mungu, hakuna huruma zimebaki. Hawa watu wamepata watoto, ingawa huyu ameolewa mara ya pili na huyu ameoa mara ya tatu, lakini wana watoto, japo wanaishi sasa kwa njia isiyofaa. Na walifanya hivi kwa sababu mahali walikuwa katika madhehebu walifundishwa vibaya. Kwa hivyo walikuwa wanaomba Mungu kwa miaka miwili mpaka mwaka 65 akaitwa kwenye mlima na watu wanaona nguzo ya moto ili apatiwe neema kwa ajili ya hawa waaminio, kwa sababu ni kuhani, he was a priest. Na mwishowe alikuwa ni judge. Yeye ndiye alileta ujumbe unaitwa indictment. Anasema I indict, ninashtaki. Ninashtaki nini? Laodikia kwa sababu ya kumsulubisha Kristo mara ya pili. Analeta hukumu. Anauliza pia, utafanya nini na huyu Yesu aliye mikononi mwako? What are you going to do with Jesus called the Christ? Alikuwa ni hakimu. Na angalia biharusi naye siku ya leo. Biharusi naye ni kama Hana. Na biharusi ni mmoja ambaye anadhihakiwa na madhehebu na kuchukiwa na madhehebu, na ni kama Hana siku ya leo. Na biharusi kuna kitu angetaka kuzalisha pia. Hana alikuwa anataka apate mtoto, si kwa sababu ya ubinafsi, lakini kwa sababu ya kusudi la Mungu. Naangalia haja ya wakati. Hana alikuwa anaona vile kumechafuka, mambo kama hayo, anapata mzigo tu aweze kuomba. Kuhani umechafuka, nchi imepasuka vipande. Na bi harusi wakati anaomba siku ya leo, anaomba akiwa na lengo. Tunataka kuona mapenzi ya Mungu yakitimizwa kama vile ambavyo aliahidi kwa ajili ya msimu huu. Na bi harusi wakati anamzaa mtoto mwanaume, na hiyo ikimaanisha ni dhihirisho la neno, the manifestation of the living word. Neno limefanyika mwili, kwa sababu hicho ndicho bi harusi anazalisha siku ya leo. Neno hilo linakuwa hayo mambo matatu. Kwanza kabisa, angalia hapa, nimesema Samueli akazaliwa, alikuwa nabii, alikuwa kuhani na alikuwa mwamuzi, ama alikuwa hakimu, kama tungeweza kusema hivyo. He was a judge. Na bi harusi siku ya leo ni hivyo hivyo, nimekuonesha juu ya nabii. Na je, bi harusi? Bi harusi ni nabii. Tunaamini hayo ya kwamba wewe Yohana ukila kitabu utatabiri tena. Na sikia, kule kutabiri si yale mambo ya Kipentekoste. Haleluya, jitakaseni, jitakaseni, tutapata mvua kesho. Sio mambo kama hayo. Tunasema ni sauti ya Mungu ikiwa ndani ya mwili. Nabii ni mnenaji wa Mungu. Is a man sent from God.
Mnenaji wa Mungu siku ya leo ni nani? Nabii anasema bi harusi atakuwa sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. The final voice to the final age. So ni nabii. Is that true? Na bi harusi ni kuhani, anasimama katika pengo. Anasimama katika pengo. Ndio sababu nabii anasema ukiwa na ile ishara, the token, ni uhai wa damu. Ni wewe kwanza una jukumu kubwa sana kuleta watu wa familia ndani waweze kuokolewa. Anasema if it worked for you, it will work for them. Kama wewe ilifanya kazi katika maisha yako, basi hiyo ambayo ilifanya kazi katika maisha yako utaitumia kuleta wale. You must stand in the gap. Wewe ni kuhani, na unajua kuhani ni mtu ambaye ana matoleo na ana damu. Ndio sababu nabii anasema ukienda katika maombi, you must present the token with your prayer. Lazima pamoja na maombi yako uwasilishe nini? Ile ishara. Kwa sababu kuhani wakati alikuwa anaenda kufanya kazi yake, alikuwa na matoleo. Anaenda na damu, anaenda na matoleo mengine. Wewe ni matoleo gani? Unaenda unaomba Mungu, lakini matoleo yako ni kwamba unaenda ukiwa na uhai wa mwanakondoo. Wewe ni kuhani na unasimama katika pengo. Na wewe ni judge. Tunaamini haya. Nabii anasema milango ya neema ikifungwa, bi harusi anainuka kuhukumu waliopotea. Kuwahubiria ujumbe sio wa kuwaokoa, lakini hii ni hukumu juu ya maisha yao. So she is a judge. Na Mungu asaidie sana. So wakati unaona huyu mwanamke akiwa na uchungu kwa sababu anataka kupata mtoto, palikuwa na lengo nyuma ya jambo hilo. Na unajua angalau Hana hakujua sana anafanya nini, anaonesha picha kwa sababu ya siku za baadaye, lakini sisi tunajua na tunajua mahali tumesimama. Na ndio sababu nilitaka nichukue baadhi ya hawa wanawake walio katika Biblia niweze kukuonesha ni siri ya biharusi siku ya leo. It's a mystery of the bride. Na ni siri ya sehemu ya pili katika ule muhuri wa saba. Maana sehemu ya kwanza tunajua ni Mungu, malaika mkuu Kristo alishuka akatumia mtumishi wake Brother Branham kuweza kutuletea ujumbe. Wala hakuna ujumbe mwingine, ujumbe ni huo tu. Lakini kuna biharusi kuingia katika nafasi yake baada ya kuchukua ule ujumbe, aweze kutimiza kusudi lake. Na si huduma ya kasuku. Najua kuna huduma ya kasuku. Yaani unarudia tu vile nabii alisema, lakini wewe hakuna kitu unadhihirisha. Biharusi ana sehemu ya kudhihirisha. Na hata kuna mambo nabii hakufanya ambayo yatafanywa kupitia washirika wa biharusi. Yaani mlango wa neema ukifungwa, biharusi ndiye anaamka ili kushuhudia wale waliopotea, wala nabii hakufanya jambo hilo. Lakini nitafanywa siku ya leo. Itafanywa siku ya leo. Sasa hatuwezi kuwa ni huduma ya kasuku. Kasuku anaweza kurudia kwa sababu amesikia ndege mwingine akiwa anga za juu ametoa mlio, amesikia tai akitoa mlio anga za juu, kasuku anasikia sauti, na kasuku akisikia hiyo sauti naye anatoa sauti kama hiyo. Lakini ili tai atoe sauti, labda kuna mambo ameona, kasuku hakuyaona, lakini anarudia sauti. You understand? Biharusi ana sehemu ya kutimiza. She has a part to fulfill. Hata sauti ya kufufua wale wamelala iko ndani ya biharusi wa Yesu Kristo. Na hata William Branham alilala. Nani ataleta hawa watu mpaka William Branham? Ni biharusi aliye hai siku ya leo. Sasa lazima tuanze kuangalia, tuweze kuona wale watu walikuwa wanaonesha yale mambo tunafaa kutimiza katika majira haya. Wakati nabii alileta ujumbe, akasema Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Akaanza kusema Musa, Daudi, Ezekieli, Eliya, hawa watu wote walikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Lakini wale wanawake hakuchukua picha yao. Hakutuambia sana juu ya hawa wanawake ambao tunaongea habari yao siku hizi, kwa sababu hiyo ilikuwa ni kazi ya biharusi akifika majira yake aweze kujiidentify, kujitambulisha na wao. Lakini nabii ameondoa pazia ili tuweze kuchunguza na hapo ndani kidogo. Are we together? Wacheni tuombe. Asante Baba yetu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, wewe ni mwaminifu na yale yote unasema unatimiza, na una kusudi na maisha ya kila mmoja wetu. Ndio sababu unatuongoza Bwana, ili hatimaye umsaidie kila mmoja aweze kujifahamu, kuingia mahali pake katika uchumi huu wa Mungu na kuwa katika kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo kila wakati. Ninaomba utusaidie na Mungu wetu Utufungue macho ya ufahamu, tuone Yesu Kristo na utukufu wake, tuone lile jiwe jeupe na mpango wote wa ukombozi. Na sisi ni sehemu ya huo mpango. Tusaidie Baba kwa jina la Yesu Kristo. Haribu kazi ya shetani dhidi ya maisha yetu. Na Mungu wetu, shaka ambazo ibilisi analeta na mambo ya kutokuamini, ninaomba ya kwamba mambo hayo yaweze kuwekwa chini ya miguu yetu. Tusiwe na lingine isipokuwa kuamini neno lako kwa dhati. Ninaomba Bwana usamehe dhambi zetu na makosa, tutakase kwa njia kamilifu. Ni asante Baba, twasema unastahili. Wote ambao ni wagonjwa, wanateseka katika miili yao, ninaomba Baba yetu wa mbinguni waponye. Mungu wetu uweze kurejesha afya yao. Mahitaji mengine yote unayafahamu. Ninakuomba ya kwamba Bwana utakirimia kila mmoja wetu mahitaji yote yaliyo katika maisha yake. Asante Baba, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.